Kuna mtaa wa Kota TARURA, kila siku mnanipandisha gari kwenda kuonyesha maeneo, na kuanzia sasa nawaambia msinipeleke na gari lenu, mimi nataka utekelezaji. Shawatembeza sana, labda mnataka niwe kiyoyozi eh. Lakini barabara ya Kinyonto nyumbani kwake pale, ule mtaro umeziba kiasi kwamba wale wakazi wa mtaa ule imekuwa shida kubwa sana. Tulishaenda na nyinyi mkaniambia mnasubiri kuleta mtambo wa kulipua ili ile karavati iweze kufunguka. Mliniambia inatekelezwa kuanzia mwezi wa 11, sasa niko mwezi wa kwanza. Lakini tukienda mji wa zamani, barabara ya Lindi la Maji, barabara ya msikiti kule kuishakatika, zile nyumba za kule chini, wale wazee kila mvua inaponyesha tunaenda kuwasaidia kuchota maji, na ni wazee hasa. Mimi napenda meneja, twende wote kwa wale wazee, utawahurumia. Mbali ya hapo, kikao cha jana nimeongea, jamani, huyu aliyokaa mbele hapo ndio bosi wetu sisi, mstahiki meya. Lakini Makanyagio hakuna barabara hata moja iliyo nzima. Kukitokea msiba, magari yanapakiwa manispaa huku ili watu watembee kwenda Makanyagio. Kioneeni kiti kile huruma, labda hujawahi kwenda Makanyagio. Hakuna karavati, hakuna barabara, hakuna kitu chochote kile kwenye ile kata, lakini watu wanasema ndio kwa mstahiki meya. Sasa kama kwa mstahiki meya kuko vile, kwetu sisi kutakuwaje?
Kwanza naomba tu niseme kama mheshimiwa diwani, waache kuwasumbua viongozi wangu. Miongoni mwa kata ya Uwanja wa Ndege saa hizi imekuwa ni kata sasa yenye viongozi wa kiserikali, akiwepo mheshimiwa diwani, wenye viti wa serikali ya mtaa, watendaji wanashindwa kufanya majukumu yao. Kila siku wanashinda kwenye ofisi ya PCB kuhojiwa maswali ya kwamba barabara Uwanja wa Ndege zimechongwa na barabara hazijachongwa. Kwa mimi nilikuwa nataka niseme na nataka tu niwasaidie upelelezi wenu huo mnaofanya. Kata ya Uwanja wa Ndege hakuna barabara iliyochongwa hata kilomita 1, na wala sihitaji viongozi wangu waendelee kusumbuliwa. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, mimi niseme mheshimiwa meya, kata ya Uwanja wa Ndege ni kata iliyoathirika kwenye zile kilomita 7. Zile kilomita 7 tuliambiwa wanakuja kutengeneza, lakini majibu kupitia baraza hili walituambia kwamba yule mzabuni waliompa zile kilomita 7 ndio mzabuni aliyoenda kutengeneza vibao vya barabara. Lakini nilisema na vile vibao kata ya Uwanja wa Ndege havikutengenezwa, walitengeneza manispaa kwa maana ya mkurugenzi. Lakini vile vile hizo kilomita 7 ndio zinazokuja kuhojiwa kwenye kata yangu kila siku. Sasa mimi nataka majibu kupitia hili. Meneja tumepita naye kwenye kata ya Uwanja wa Ndege, kaona matatizo yene yapo kata ya Uwanja wa Ndege, na toka nimekuwa diwani hazizidi kilomita 7 za mitaro iliyotengenezwa kwenye kata yangu. Kata yangu ina upungufu wa mitaro barabara zote. Juzi hapa uongozi wote wa DC akiwepo na mkuu wa mkoa pia na mkurugenzi tulikuja kuwasaidia wale waanga waliokutwa na mafuriko, lakini changamoto ni mitaro kwenye maeneo yangu. Sasa kwenye bajeti zao hizi nilikuwa nataka nijue kwamba tunajadili hapa kukaa tunapiga kelele na kugawana posho, au hizi kazi zinakuja kufanyika pamoja na bajeti yao ni chache.
Nitaka nijue sasa katika hii mikataba ambayo imesomwa hapa, sababu imesoma kwa ujumla, je, na kata nzima wenyewe matengenezo ya mitaro itakuwa imo kwa sasa au bado? Kijambo la pili nitaka vivyo nikumbushe manager DC alifanya mkutano kwenye kata yetu ya Nsimulwa katika changamoto ya barabara hizo hizo na hasa maeneo ya Kichangani, na tukaenda naye kufika kuangalia maeneo yale, akashauri kwamba ni vyema kwa kuwa fedha hawana, angalau waweke vivuko ili wananchi kwa muda huo masika wapite kidogo kwa urahisi. Nitaka nijue sasa lini hiyo vivuko ataviweka ili wananchi hao wapasaidie kwa masika iliyopo, lakini hali ni mbaya.
Ni aibu kwa kweli, na mimi waheshimiwa madiwani nasema ni aibu kabisa. Haiwezekani uende sehemu kama Ilunde ambayo ni kilomita 60 kutoka mji wa Inyonga ina barabara za mjini nzuri kuliko manispaa. Haiwezekani. Haiwezekani unaenda Ilunde kuna kilomita 2 za lami. Mji kama Ilunde, TARURA wapo wao, wanasiasa wapo wao, wabunge wapo wao, lakini ipo kwenye mkoa huu wa Katavi. Lakini sisi manispaa ya Mpanda tuna miaka 4 au 5 hatuna hata kilomita 1 ya lami kutoka TARURA, na ndio mji. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo tunapaswa sisi kama wanasiasa kuyajengea hoja na yakapewa nguvu ya kuyasemea haya. Tuna bahati mbaya, na mimi nilishawahi kuambia, nimewambia TARURA, mkurugenzi wa barabara amekuja hapa mwaka jana.
Lakini wamefika, wamempokea, wamempeleka ofisini kwao. Baada ya kumpeleka ofisini kwao, wamempeleka kwenye miradi. Baada ya kumpeleka kwenye miradi ameondoka. Tunawaambia haya tu kwamba mkutanishe na sisi wanasiasa ili tumueleze hizi changamoto, kwa sababu wakati mwingine kwa kuwasikiliza nyinyi haiwezi ikapata nguvu zaidi kama wanasiasa tukiongea. Kwa hiyo tunakuomba meneja, pamoja na changamoto hizi zote, haya wanayosema waheshimiwa madiwani yaweke kwenye nje ya ukomo wa bajeti. Kwa yale ambayo ni muhimu zaidi yaweke kwenye bajeti, lakini haya ambayo wanaongea waheshimiwa yaweke kwenye nje ya ukomo wa bajeti. Naelezea pia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto na utatuzi wake. Niseme maeneo matatu. Kwanza kabisa ni bajeti tulionayo katika Manispaa ya Mpanda haiaksi ulinganifu wa mtandao wa barabara. Kwa mfano, ukiweza kuchukua hii bilioni 2.07 ukaipeleka kata ya Nsemulwa tu peke yake, haiwezi kumaliza matatizo yaliyoko pale Nsemulwa. Wala ukichukua hii bilioni 2.0 ukaipeleka kata ya Uwanja wa Ndege na Shani au Kazima, haiwezi. Kwa hiyo unaona kwamba hii bajeti haiakisi kabisa uhalisia wa mahitaji yetu katika matengenezo kwa mwaka. Pia napenda kushukuru sana huu utaratibu wa kutenga fedha kupitia manispaa kwa utanuzi wa barabara katika mji wetu, kwa sababu mji wetu unakuwa kwa kasi na ukienda sasa hivi kuna maeneo mengi yanahitaji barabara. Kwa hiyo nawashukuru kwa utaratibu huu mzuri ambao mnaendelea kufanya katika kutenga bajeti ya matengenezo ya barabara.